Niongoza Mwokozi, ndipo nami hufurahi. Niendapo pote napo ataniongoza hapo. Kuongoza hunishika kwa mkono wa hakika. Nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Pengine ni mashakani, nami pengine rahani. Ni radhi ijayo yote yupo nami siku zote, mkono akinishika kamwe sitanung'unika. Atakachoniletea ni tayari kupokea, na nikisha kazi chini takwenda huko mbinguni, napo nitamtukuza Kristo aliyeongoza kweli kuongoza hunishika kwa mkono wa hakika.
Okay.
Amina, nitaandamana naye Kristo aniongozaye.
I salute you in the name of the Lord Jesus Christ.
Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
We are here, especially as Christians, to celebrate the life of our mother, of our sister, of the wife of our brother, mother of the children.
Tuko hapa hasa sana kama waaminio wa Kristo kusherehekea maisha ya mama wetu, dada yetu, mke wa ndugu yetu mpendwa, ni mama wa watoto.
And as you can read there, celebrating the life of Florence.
Na tunavyosoma pale ni kusherehekea, ni sherehe ya maisha ya Florence.
Turn to the person next to you.
Tafadhali mgeukie aliyesimama nawe, wakaribishe katika sherehe hii.
Invite them to the celebration.
Asante sana.
Amen.
Bwana asifiwe, karibu sana.
God bless you richly.
Amina.
So that we can redeem time,
Ili tuweze kukomboa wakati, tutasoma maandiko,
let me read the scriptures, then I'll say a few things later on.
tutasema maneno machache tunapoendelea.
From 1 Thessalonians
Kutoka kitabu cha Wathesalonike wa kwanza,
chapter 4, verse 13.
mlango ni wa 4, mstari ni wa 13.
It's a very familiar,
Ni andiko tunalolifahamu sana
read probably no burials,
na linasomwa naamini karibu katika sherehe zote za mazishi na pia katika kuhubiriwa kwa neno.
and also in preaching of the scripture, and it's not a strange scripture. Let's read it together, and before we read, let's pray.
Kwa hiyo si andiko geni kwetu. Hebu na tuombe.
Precious Heavenly Father, we are here this afternoon
Baba wa thamani wa mbinguni, tuko hapa adhuhuri ya leo
to attend a meeting that you planned yourself.
kuhudhuria mkutano ambao ni wewe uliyeitisha.
You knew about it.
Uliupanga ukajua, ulijua utatukia leo, na basi tuko hapa kulitii agizo lako Baba mbinguni.
You knew when it would take place. We are here to comply to your wish. Father, we did not call for it, Lord.
Sio sisi tumeitisha mkutano huu,
For the days of a human being
kwa sababu siku za mwanadamu duniani zimeshapangwa nawe,
upon the earth is determined by you. And you determined this day
na wewe ulipanga siku hii
that as people, friends, Christians, neighbors, we shall congregate here to celebrate the life of one soldier of the gospel whom you have already called home.
kwamba kama watu marafiki na watu wa ukoo tutakusanyika hapa kusherehekea maisha ya askari wa ufalme ambaye umemwita nyumbani.
We are faithful to do it, Father.
Basi Bwana, tumeitikia mwito, na tunapofanya hivyo tuna fursa pia
And as we do that, Lord, we have an opportunity to speak on what Florence stood for.
kunena kuhusu yale dada Florence alisimamia.
But even danger that we may encourage somebody
Pengine kuna mmoja ambaye atahimizwa,
who has not known these things,
mmoja ambaye hajajua mambo haya, nao pia wasikie sauti na kujiandaa, kwa sababu siku yao haina budi kufika, na siku hiyo ifikapo, Bwana tusaidie kwamba tutakuwa tayari.
that they may get ready also, because their day is also coming. And when that day comes, we better be ready for it, Lord. Help me as I speak, Lord.
Basi nisaidie ninaponena
Help the congregation, Heavenly Father.
Bwana, saidia kusanyiko pia,
Much more bless us in your own way.
na kwa zaidi utubariki.
In the name of the Lord Jesus Christ, we pray.
Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tuomba na kuamini, amina.
Amen. 1 Thessalonians 4, chapter 4, verse 13, we read.
Wakorintho wa kwanza 1:4-13.
But I will not have you be ignorant, brethren, concerning them which are asleep, that you sorrow not, even as others which have no hope.
Lakini ndugu, hatutaki msijue habari za waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini.
For if we believe that Jesus died and rose again,
Amen. Maana ikiwa tuamini kwamba Yesu alikufa akafufuka,
how many believe that Jesus died
ni wangapi wanaamini Kristo alikufa na naamini alifufuka?
and he rose again? Even if you don't believe the Bible, go and search history books.
Hata kama huamini Biblia, nenda soma historia,
They have proven he rose from the dead.
wamethibitisha alikufa akafufuka.
So them that are asleep with him
Basi na hao waliolala katika
in Jesus will God bring with him.
Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye.
For if we say unto you, for this we say unto you, by the word of the Lord, that we which are alive and remain unto the coming of the Lord shall not prevent them which are asleep.
Kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai na tutakaosalia hadi wakati wa kuja kwa Bwana hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti.
Then we which are alive, for the Lord himself shall descend from heaven with a shout, with the voice of an archangel, and with the trump of God, and the dead in Christ shall rise first.
Amen. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka toka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na waliokufa katika Kristo watafufuka kwanza.
Verse 17.
Amen.
Then we which are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds,
Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu,
to meet the Lord in the air.
ili tumlaki Bwana hewani,
So shall we ever be with the Lord.
na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Wherefore, comfort one another with these words.
Basi farijianeni kwa maneno hayo.
Which words?
Maneno yapi?
What we have read.
Haya tuliyoyasoma.
I'll read another quote from a messenger of this age.
Amina. Nitasoma nukuu kutoka kwa mjumbe wa kizazi chetu.
We believe, Almighty God, that you intend for your children to be happy.
Tuamini Mungu Mwenyezi kwamba kusudi lako ni kwamba watoto wako wawe na furaha.
It is not meant for us to be frowning
Hatukukusudiwa kuwa watu wa huzuni na tumehuzunika.
and sorrowful, for it is written that a merry heart doth good like medicine.
Imeandikwa kwamba moyo wenye furaha hufaa kama dawa ya kutibu.
Doth good like medicine.
Moyo ulio na furaha ni kama tibu, ni kama tiba.
You may get seated.
Asante Bwana asifiwe. Tunaweza keti.
For a short time, I think we are late with 1 hour plus.
Tumechelewa kwa yapata lisali moja, kwa hivyo kwa wepesi.
I had been given 1.5 hours.
Nimepewa kama saa moja na nusu.
I'll try to short, the Lord willing.
Tutajaribu Mungu atakavyotusaidia. Amina.
I want to call this thought this afternoon,
Somo langu ningependa kuliita hivi:
comfort one another with these words.
farajianeni na maneno haya.
I wish to acknowledge the ministers who are here with us.
Ningependa kuwatambua wahuduma na wachungaji wote walio hapa.
Can we clap for them if you don't mind?
Tafadhali tuwape mkono wa buheri, asante.
My condolences to the family
Na rambirambi zangu kwa jamii
here.
hapa,
We really stand with you.
twasimama nanyi.
It's not easy to lose a loved one,
Sio rahisi kumpoteza mpendwa wetu, bali katika kilindi cha moyo hatujampoteza Mama Florence, yeye yuko hai.
but down deep in our hearts, we have not lost Florence. He is actually alive. So for the relatives, Pastor Wagano, Adoni, all the relatives, brothers, Joseph and your family, and all the brothers of Gathara, please accept our condolences this afternoon.
Basi kwenu ninyi watu wa ukoo na jamii wote, ndugu zake, dada zake na wote wa Gadharas, twasema poleni mno, poleni.
Our sister is in a better land.
Dada yetu amepandishwa cheo.
So Paul here,
Paulo katika maandiko haya, kitabu cha Wathesalonike,
in the book of Thessalonians, he was trying to comfort the people,
aliandika kuwafariji watu, kuwapa tumaini kwamba kifo au mauti na kaburi sio mwisho, sio mwisho wa maisha.
give them hope that death or life is not end of life. It's not end of life. In fact, he was trying to show them it's a resting place.
Hakika alikuwa anaonyesha kwamba ni mahala pa muda pa kupumzika kwa kipindi kitakachokuja, na basi walio kaburini watasikia sauti ya mwana wa Mungu, na watakaoisikia hiyo sauti watafufuka tena.
For a time will come, them that are in the grave will hear the voice of the Son of God. And them that will hear shall rise again. So he was comforting them because there was a dispute in the days of Paul and even in the days of apostles about resurrection.
Basi ikawa ni habari ya kufariji. Kulikuwa na kutofautiana katika siku za Paulo, hata katika siku za mitume, kuhusu kama kuna ufufuo ama hamna.
There was two schools.
Kulikuwa na maoni sampuli mbili,
One school was saying, when you die, that's the end of you.
kundi moja likidai kwamba ukifa basi mwisho wako ndo huo, waliitwa Wasadukayo.
And they were called Sadducees. There was another school of thought that were called Pharisees that believed in the resurrection of the dead.
Kulikuwa na kundi jingine Wafarisayo, waliamini kwamba kuna kufufuka tena,
And the Paul met this group, religious group of people, quite religious, believing the law of Moses.
na Paulo akakutana na hawa wote watu wa kidini mno, waliamini sheria ya Musa.
One, they will not rise from the dead.
Kundi moja likiamini hakuna kufufuka, kundi lingine tutafufuliwa.
The other group, there is resurrection. And in the first church age, Paul and the rest of them disciples, one of their condition was about resurrection.
Na katika kizazi cha kwanza cha makanisa, Paulo na mitume wenzake, moja wapo ya jambo tetezi ilikuwa ni kuhusu kufufuka, ilikuwa ni kuhusu kufufuka.
Is about resurrection. And we are here 2,000 years again, and resurrection issue in the world among 9 billion people
Na miaka 2000 baadaye, na kufufuliwa na kufufuka miongoni mwa watu yapata bilioni 9,
is a questionable affair.
kuna swali ambalo hatuna masikizano juu yake tena, ingawa ni jambo lowazi, ni jambo limethibitishwa, lakini bado ni siri, bado ni fumbo kwa wanadamu leo,
Though it is so clear, though it is so proven, but it's still a mystery even to humanity today, even to Christian or religious, Christian religion.
hata miongoni mwa walio wanaojiita Wakristo wanasema tuamini ufufuo, wanakiri, lakini katika vilindi vya mioyo hawana hakika.
They say we believe in resurrection. They actually confess it, but down deep in their hearts, they are not fully convinced. But I'll take a few minutes to show Christianity is more real
Basi nitachukua dakika chache kuonyesha kwamba Ukristo ni halisi sana
than Jack standing beside me.
kuliko huyu jamaa Jack anayesimama hapa.
I would doubt Jack is existing here
Afadhali nishuku kwamba huyu kiraka yuko hapa, kwa sababu inaweza kuwa ni ndoto ya nia yangu,
because it could be an illusion in my mind, but to doubt resurrection.
kuliko kushuku ukweli na uhakika wa ufufuo.
Because it's so proven that resurrection is more real than I'm holding this Bible here.
Ufufuo umethibitishwa sana kwamba kufufuka ni zaidi kuliko ati halisi kwamba nimeshika chupa ya maji.
Why?
Amina. Kwa nini?
Because it's the word of God.
Kwa sababu ni neno la Mungu.
It's easier for heaven and earth to pass away than my word to pass away.
Mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu halitapita.
Because the word of God is God himself.
Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe.
So God can never pass away.
Neno la Mungu halitashindwa.
And if God says something,
Na Mungu akinena jambo linapotoka kinywani mwake kama neno lonenwa,
when it comes out as a spoken word, initially it was an attribute in his mind,
mwanzoni lilikuwa ni mawazo katika nia zake,
then it became a thought, then it was spoken, then it was written.
likawa ni wazo, halafu likanenwa, likaandikwa, na likiandikwa ni neno la milele kama Mungu alivyo wa milele, na twaweza kulishika na hata tushuku uhai wetu wenyewe, lakini kuliamini neno tuliamini.
And it is eternal as God is eternal. And we can rest on it and even doubt our existence than to doubt that word. And the Paul in the book of Corinthians, 1 Corinthians,
Wakorintho wa kwanza Paulo anasema, kasema
he said, but if, but chapter 15, verse 13.
mlango 15:15,
Let's start from verse 12.
tuanzie hapo 12, anasema
Now, I transferred the scriptures to the print just to make it easy.
nimetoa maandiko kwa Biblia, nimeweka tu kwa karatasi iwe rahisi.
Don't say that that preacher was not reading the Bible.
Msisema Biblia yao ni karatasi, hapana, ni Biblia ndiyo, unaweza kufuatilia.
You cannot. I've come with it. I've come with it. It's a Bible. Now, if Christ be preached that he rose from the dead, I will say some among you, there is no resurrection of the dead.
Ikiwa Kristo amehubiriwa kwamba alifufuka kutoka wafuni, mbona kuna wengine miongoni mwenu wanasema hakuna kufufuka kwa wafu?
He's writing to Corinthians.
Anawaandikia Wakorintho, anawaandikia watu waliomwamini Kristo.
He's writing to people who believe in Jesus. If Christ be preached that he rose from the dead,
Ikiwa Kristo tumhubiri Kwamba alifufuka.
How say some among you say that there is no resurrection of the dead?
Mbona wengine miongoni mwenu wanasema hakuna kufufuka?
But if there is no resurrection of the dead, then is Christ not risen?
Basi kama hakuna kufufuka, basi Kristo hakufufuka.
Now let's look at it this way.
Amen.
If Jesus Christ rose from the dead,
Ikiwa Kristo Yesu alifufuka toka kifoni, basi ndio thibitisho ufufuo upo.
then there is a resurrection. Are we together?
Amen.
If he never rose from the dead, then there is no resurrection.
Na kama hakufufuka toka wafuni, basi hakuna kufufuka.
Oh, let me put it nicely.
Tuseme hivi, kama hakuna kufufuka, basi Yesu bado angali kaburini.
If there's no resurrection, then Jesus is in the grave. He's in the grave. Because we have to make the word say that
Kwa sababu neno lazima liseme ukweli wake.
it is the truth.
Amina.
If there's no resurrection of the dead, then Christ is not risen.
Kama hakuna kufufuka kwa wafu, basi Kristo hakufufuka.
And if Christ be not risen, then is our preaching in vain.
Lakini basi kama Kristo hakufufuka, basi hata mahubiri yetu ni ya bure.
So we should close all our churches, all the religion, and go and worship our ancestors.
Tufunge makanisa, dini zote, tutafute shughuli zetu. Kama ni Mlima Kenya tuabudu huko,
The Kikuyus go to Mlima Kenya, the Luhyas go to Mount Elgon, the Kambas go to Mugumo Tree.
Waluya twende Mlima Elgon, Wakamba waende Kiima Kiu.
Kimakio. Why?
Kwa nini?
Because if we don't believe that Christ has risen,
Kama hatuamini Kristo amefufuka,
then our preaching is in vain, and your faith is also in vain.
basi mahubiri yetu ni bure na imani yetu pia ni ubatili.
For if the dead rise not, then is not Christ raised.
Wafu wasipofufuka, basi Kristo hakufufuka pia.
If Florence will not rise from the dead,
Kama dada Florence hatafufuka,
then Jesus is in the grave.
ni kwa sababu Kristo naye hakufufuka. That's right.
And then our preaching is in vain.
Sasa hata mahubiri yetu na imani zetu ni bure.
For if the dead rise not, then is not Christ raised.
Basi wafu wasipofufuka, basi Kristo hakufufuka.
And if Christ be not raised, then your faith is in vain.
Na Kristo kama hakufufuliwa, basi imani yetu ni bure.
Then ye are yet in your sins.
Basi ninyi mngali katika dhambi zenu.
So what is the Bible saying?
Maandiko yanasemaje?
If Christ never rose from the dead, we are all sinners.
Kama Kristo hakufufuka, sote ni wenye dhambi.
We are all sinners.
Sote ni wenye dhambi. That's right.
Then they also which are fallen asleep in Christ are perished.
Na basi waliolala pia katika Kristo wameangamia. Wameangamia.
Wameangamia. If this life only we have hope in Christ,
Ikiwa maisha haya, ikiwa katika uhai huu tunatumaini katika Kristo,
and they are not risen from the dead,
Kristo ambaye tunapinga hakufufuka,
we are all of men most miserable.
basi tumepatikana miongoni mwa wanadamu ambao ni wenye shida sana na mashaka, watu wenye mashaka kabisa.
Most miserable. But now, if Christ is risen from the dead,
Lakini kama Kristo amefufuka toka wafuni,
but now is Christ risen from the dead, and become the first fruit of them that slept.
lakini sasa Kristo amefufuka na amefanyika limbuko, tunda la kwanza kwa wote waliolala.
So we are pinning it down now.
Amina. Sasa tunakubaliana hivi, Kristo amefufuka toka wafuni, na kwa sababu amefufuka, yeye ndiye tunda la kwanza la kuiva katika shamba.
What we are saying, Christ has risen from the dead and is the first fruit. He is the first sheaf waving. In the Old Testament, when you are done your farming, and the first fruit which came to ripe was taken to the temple and it was waved.
Katika Agano la Kale, ulipopanda mimea yako, tunda la kwanza kukomaa, lililokomaa na kuiva, halikuliwa, lilipelekwa hekaluni na kuhani akalitikisa mbele ya Bwana.
Then the people were allowed to do the harvest.
Amina. Halafu mrudi sasa kuvuna tena.
So now, Christ is the first sheaf waving.
Sasa Kristo ndiye tunda lililotikiswa la kwanza, kuthibitisha kwamba amefufuka, kama ushahidi kwamba mavuno mengine yote, haleluya, yatafufuka tena.
That he has risen from the dead. As an indication, the rest of the harvest will also rise from the dead.
Bwana asifiwe sana.
Including Florence, including Florence.
Akiwemo dada Florence.
For since by man came death,
Na kwa sababu kifo kilitokana na mwanadamu,
by man come also resurrection of the dead.
pia kupitia kwa mwanadamu tunapata kufufuka kutoka katika kifo.
For as in Adam we all die,
Na kama Vile katika Adamu wa kwanza sote tunakufa.
Why?
Kwa nini?
Because the dimension we are in here,
Upeo tuliomo
which we call flesh, came through the law of Adam, the law of production.
tunaita mwili nyama, ulitokana na sheria ya kuzaliwa kutoka kwa Adamu na Hawa.
So we are offsprings of Adam.
Basi sisi ni uzao wa Adamu, na kama uzao wa Adamu sote twakufa.
And as offsprings of Adam, we all die. Why?
Kwa nini?
Because he disobeyed God and death came into humanity.
Kwa sababu alikosa kumtii Mungu na kifo kikawaingilia wanadamu.
So we are represented by Adam in that disobedience in our mortal bodies.
Basi tumewakilishwa na Adamu katika kutotii, katika miili yetu ya nyama.
We all die
That's right. Sote twafa
because of one man, which is Adam.
kwa sababu ya mtu mmoja, Adamu.
So whatever age,
Haijalishi kifo, samahani, umri.
it will come to 1 month old,
Kifo kinamjia mtoto wa siku moja na mwezi moja, mwaka mmoja.
it will come to 1 year old. You can go to the grave and read the years.
Ukienda cemetery utaangalia huyu alizaliwa mwaka jana amelala, huyu ni wa mwaka wa 70 amelala,
And another one has lived 100 years.
na mwingine alizaliwa miaka 100 iliyopita.
And the choice is not ours.
Na mwenye kuchagua nani atalala mbele si ya kwetu,
But at least we all die, at least.
chaguo si la kwetu. Lakini sasa cha msingi ni kwamba sote tutalala.
So all of us here,
Sasa sote,
we are mature enough to die.
sisi sote tumekomaa vya kutosha, yani tumeiva kutosha kifo.
You know, for a young boy to get married,
Unajua ili kijana aoe
he has to hit a certain age.
lazima afikie miaka fulani.
Even the government says you need to have an ID,
Hata serikali inasema lazima miaka 18 umepata kitambulisho, miaka 18 ndiyo.
which is 18 years old, isn't it? So for you to go to grade 1,
Ili uende darasa la kwanza
you need to be, I think, 7 years these days.
lazima ufike siku, nafikiri miaka 7 sasa.
So there's a definite age prescribed for certain institutions.
Kuna umri ambao umepeanwa kufanya mambo fulani, lakini ya kifo
But for death, any time, any day, any year.
so umeshaiva, umekomaa, hauhitaji kufikia umri fulani.
Kila mmoja. You don't have to have certain age. Why?
Kwa nini?
For as in Adam we all die,
Kama kupitia kwa Adamu sote tunakufa,
even so in Christ shall all be made alive.
basi hivyo hivyo sote katika Kristo twafanyika hai.
So in one man
Kwa mwanadamu mmoja, mtu mmoja akalete mauti kupitia kwa kuzaliwa kimwili, na Mungu akijua
come death, which is through the flesh. And God, knowing that death was not the ultimate goal,
kwamba kifo hakikuwa hatima yetu, amina, akatengeza njia ya kupata uhai, katengeneza njia ya uhai.
he made a way for life. He made a way for life. He knew that Adam would disobey God
Alijua kwamba Adamu atakosa kumtii Mungu na afe,
and die. Because God does know everything, of course.
kwa sababu Mungu anajua mwisho kutokea mwanzo.
So before the foundation of the world, he knew Adam will disobey.
Basi kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa, alijua kwamba Adamu atakosa kulitii neno lake.
Then you tell me, preacher, then why didn't God not stop Satan to deceive Adam?
Basi utaniuliza, na mbona basi Mungu hakumzuia shetani?
That's not the way God works.
Mungu hatendi hivyo.
He put him in a moral, as a moral angel,
Alimweka Adamu katika msingi wa kuwa na uhuru wa kuchagua, msingi wa kuchagua
to make a choice of what he wants.
alilotaka.
And he told him there's a tree of life here,
Mungu kaweka miti miwili, mti wa uzima na mti wa kujua mema na mabaya.
and there's a tree of knowledge and evil. So he told Adam and his wife, the choice is yours.
Kawaambia wawili, chaguo ni la kwenu.
You choose the tree of life, you shall live forever.
Ukichagua mti wa uzima utaishi milele,
You choose the tree of knowledge and evil, you shall surely die.
mkichagua mti wa kujua mema na mabaya mtakufa hakika.
And they did that.
Na wakachagua
The same situation which God gave to Adam has given to all of us here.
vivyo hivyo. Hali ambayo Mungu aliwapa, amewapa, amempa kila mmoja wetu.
We have the tree of life here, and we have the tree of knowledge and evil here.
Tuna mti wa uzima na mti wa kujua mema na mabaya hapa.
The choice is yours.
Chaguo ni lako.
You choose the tree of life like Florence did, you shall live again.
Ukichagua mti wa uzima kama dada Florence, utaishi milele.
You choose the tree of knowledge and evil, you shall choose death.
Ukichagua huu mti mwingine, umechagua kifo na mauti.
So Paul was contending with religions,
Basi Paulo alikuwa akibishana na hawa wanadini na watu kuhusu kufufuka,
with the people about resurrection, despite all the evidence that they had.
licha ya kwamba kulikuwa na thibitisho kwamba ufufuo upo.
They knew. Even the religious people knew.
Hata watu wa kidini walijua.
They knew he has risen.
Walijua Kristo alifufuka.
Because the people who are guarding the tomb
Kwa sababu askari waliokuwa wakichunga kaburi la Kristo
were actually employed by them.
wale, amina, ni waajiriwa wa hawa jamaa wa kidini.
So when the angel came down
Sasa malaika aliposhuka siku ya kufufuka akalivingirisha jiwe.
to roll the stone, those soldiers were there.
Hawa askari wa kuchunga walikuwepo, na mimi nawahurumia
I really pity soldiers. I mean, they were there.
askari, samahani, walikuwepo,
They were there. So they were the first human witnesses of resurrection.
ndio waliokuwa mashahidi wa kwanza wanadamu kushuhudia kwamba huyu jamaa alifufuka.
It's not even the women. It's not even the women.
Si hata wale wanawake kina Mary, ni wale askari.
It was the soldiers. And when he rose, they went straight to see their masters,
Na alipofufuka walipeleka habari mbio mbio, wakawapelekea jamaa wazee wa kanisa.
the religious people. They said, for sure, for sure, that man has risen.
Yaani tuambie ukweli, amefufuka, tufanye aje?
So what do we do? They were told, we will give you a bribe to say the disciples came by night
Wakaambiwa, na mnataka pesa ngapi? Mnyamaze, kwamba ni wanafunzi wake walikuja usiku na wakaiba mwili wake.
and they stole the body. That will be the narrative.
Hiyo ndiyo habari,
And you shall never say anything else.
msiseme lingine.
And we will give you the bribe. The first bribe was given that time.
Tutawapa pesa. Hongo ya kwanza ilianzishwa hapo
And they got it.
na wakachukua.
So the first witnesses of this resurrection
Sasa
was the soldiers.
mashahidi wa kwanza wa ufufuo wake,
The second witnesses was the leaders, the religious leaders.
wa pili ilikuwa ni viongozi wa kidini.
Because they had been told before sunrise, before the women came.
Walikuwa wameshaambiwa habari, wameambiwa habari kabla hata jua, kabla jua kuinuka.
Then the women.
Halafu wanawake wakakimbia pale.
Are we together, friends?
Amen.
So Paul was talking to people who had already heard about it,
Paulo alikuwa anazungumza na watu ambao walikuwa wameshasikia habari
which was almost after 20 years.
baada ya miaka 20.
That's why Paul is talking to them.
Paulo anawazungumzia, anawaambia
He's telling them that if we are still doubting that Jesus rose, then we are miserable for 20 years in the ministry, all the way from Pentecost.
ikiwa bado tunashuku Kristo alifufuka, basi sisi ni watu wa mashaka. Kwa miaka 20 tumekuwa katika ibada, sisi ni watu wa mashaka.
We are miserable people. We are miserable people. He was contenting.
Alikuwa akibishana na wao.
The Bible says Jesus was seen in Bethlehem, in Jerusalem.
Maandiko yanasema Kristo baada ya kufufuka alionekana Yerusalemu,
Even with the Old Testament saints.
hata alikitembea na wazee wa Agano la Kale ambao pia walifufuka.
Meet us with Galilee. The disciples going to Emmaus. There was evidence.
Kristo alitembea na wale waliokwenda Emmaus, kulikuwa na ushahidi.
And here they had an issue with it.
Lakini sasa hapa miaka kadha baadaye, ndugu wengine bado wanashuku.
By God's grace, that the same thing has repeated again today.
Ningependa kuwadhibitishia kwa neno la Mungu kwamba tuna mambo hayo yamejirudia tena.
The same Jesus who has appeared in our day,
Yesu yule yule ambaye ameonekana katika siku yetu
they still doubt.
bado wanashuku.
Let me read a couple of scriptures here to solidify my thought.
Hebu tusome hapo maandiko kadha. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Verse 26. The last enemy to be destroyed is death.
Adui wa mwisho kuangamizwa ni mauti.
But some men will say,
Lakini wengine watasema
how are the dead raised?
waliokufa watafufuka vipi?
With what body they will come up?
Watafufuka na mwili sampuli gani?
Thou fool, that which thou sowest is not quickened except it die.
Ewe pumbavu, kile ambacho umepanda hakiwezi kuhuishwa kikapata uhai, kwanza lazima kife.
For you farmers,
Ninyi ambao ni wakulima,
for you to have a bumper harvest,
ili uweze kuvuna
to have a new seed,
upate mbegu mpya,
you need to plant your seeds to the ground,
lazima uchukue mbegu zako za maharagwe ama mahindi na uzipande zife.
and it has to die. And when you put it on the ground, it has to die.
Na ukiziweka mchangani zinakufa kwanza.
You give it water, you give it sunlight, and if there is life in that seed,
Unazipa maji, unazipatia jua, na kama hiyo mbegu ilikuwa na uhai haina budi kufufuka.
it will germinate again. If you sow the seed, those seed cannot be quickened
Basi ukipanda mbegu haziwezi kuhuishwa, haziwezi kumea bila kufa kwanza.
until it dies. It has to die for it to be quickened.
Lazima zife kwanza ili zimee, zipate uhai.
So what God has done is to plant the Florence and has been quickened into a new seed, which is an eternal body.
Basi kile Mungu amefanya ni kumpanda dada Florence, na yeye amehuishwa kwa mbegu mpya ambao ni mwili wa milele. Amina.
Please tell me amen, because that's the truth.
Amina.
Are we together, friends?
Ni ya kweli. Amina. Praise the Lord.
Hallelujah. Verse 40. There are also celestial bodies
Na kuna mili ya utukufu
and bodies terrestrial.
na mili ya duniani.
But the glory of celestial is one,
Utukufu wa mili ya kimbinguni ni mmoja, na utukufu wa mili ya duniani ni mwingine.
and the glory of terrestrial is another. So there is a body terrestrial.
Kuna mwili wa hapa duniani,
There is a body for you to conduct the earthly world.
mwili wa kuwasiliana hapa Kenya, hapa duniani,
And it has certain glory.
na una utukufu wake.
But the celestial body
Lakini mwili wa mbinguni utukufu wake ni tofauti.
has a different glory. And as I'm going to prove,
Na nitakavyothibitisha,
the glory that we have in this body
utukufu tulionao katika mwili huu hauwezi kamwe kulinganishwa na utukufu wa mwili ambao dada Florence ameingia.
cannot be compared with the glory that Florence has gotten into. There is no comparison at all.
Haleluya. Hauwezi fananisha, hauwezi linganisha,
There is no similitude at all. There is no, you cannot even fathom it.
hauwezi hata kuelewa, na nia zetu hatuwezi eleza kwa maneno.
You cannot even explain it in human language.
Haleluya.
No wonder Paul said, I know a man that went to that heaven,
Ndiyo sababu Paulo kasema, nilimjua mtu aliyepanda mbingu ya tatu, na mambo aliyoyaona huko hata hayawezi zungumziwa na midomo ya wanadamu.
and the things that he saw there are not permitted to be uttered. It was unimaginable.
Ni utukufu wa kipekee.
That's where our sister is.
Hapo ndipo dada Florence amekwenda. Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's see something here.
Hebu tuone jambo.
Now listen.
Praise the Lord Jesus.
So is also in the resurrection of the dead.
Basi vivyo hivyo katika kufufuka kwa wafu,
It is sown in corruption.
mwili huu unapandwa katika uharibifu
It is raised in incorruption.
na unainuka katika kutoharibika.
It is sown in dishonor.
Unapandwa katika kukosa heshima.
You may get an accident.
Unaweza pata ajali,
That body is crushed in dishonor.
mwili huo unaharibiwa kabisa. Ni kama haukuheshimiwa, hata tunaogopa kuutazama.
And you fear to look at it. And before God, it has been sown in dishonor.
Lakini mbele za Mungu umeshapandwa katika uharibifu.
Let me tell you, it may be thrown into the sea,
Niwaambie, unaweza tupwa kwenye bahari
eaten by the sharks.
ukaliwa na nyangumi,
And the sharks are eaten by other sharks.
na nyangumi ziliwe na wengine, na hiyo nyangumi iliyokula nyangumi aliyokukula achomwe,
And that shark is burnt. And that ash is thrown in the sea.
na hiyo mavumbi yake tena yatupwe kwenye bahari, na bahari ikauke.
And the sea dries up. When God shall call you, you shall rise from the dead.
Mungu atakapokuita, haleluya, utainuka.
Why?
Kwa nini?
He has a formula.
Yeye Mungu ana mbinu.
What he created cannot be lost.
Alichokiumba hakiwezi kuharibika na kupotea.
It cannot be lost.
Hakiwezi potea. That's right.
That is his formula.
Amen. Praise the Lord Jesus.
Hallelujah.
Amen.
It's sown in dishonor
Yamepandwa katika uharibifu,
and it's raised in glory.
lakini yatainuka, yatainuliwa katika utukufu.
It is sown in weakness.
Yamepandwa katika udhaifu.
I know the family has gone through a lot of pain
Jamii hii imepitia magumu
to make comfortable the mother,
kujaribu kumfanya mama astarehe kidogo katika kipindi cha magonjwa,
to make her recover.
kumsaidia apone.
Listen to what the Bible is saying. It is sown in weakness.
Imepandwa katika udhaifu,
It is raised in power.
lakini itainuliwa katika nguvu na uweza.
It is sown a natural body.
Unapandwa ukiwa mwili wa duniani wa kawaida, lakini atainuliwa mwili wa kiroho.
It is raised a spiritual body. There is a natural body.
Kuna mwili wa duniani, kuna mwili wa kiroho.
There is a spiritual body.
Amina.
And it is written, the first man, Adam, was made a living soul.
Na imeandikwa, Adamu wa kwanza alifanywa nafsi iliyo hai,
The last Adam was made a quickening spirit.
Adamu wa pili kafanywa roho ya kuhuisha.
And the Bible says in Romans chapter 8 verse 11,
Na maandiko yanasema katika Warumi 8:11,
if the spirit that was in Christ
amina, ikiwa roho aliye mfufua Kristo akidumu ndani yenu, huyo huyo roho atahuisha miili yenu.
dwells in you, it shall quicken your mortal body. It shall put life in your mortal body.
Kwa maneno mengine, ataweka uhai katika miili yenu ya kufa.
Just by having that spirit,
Kwa kuipokea tu huyo roho, kumpokea huyo roho,
which was in our sister here, it shall quicken your mortal body.
ataihuisha miili yenu hii ya kufa. Haleluya.
Albeit,
Inakuwaje?
That was not the first which is spiritual,
Sasa ile ya kwanza haikuwa ya kiroho, bali ilikuwa ni ya kimwili.
but that which is natural. And after that, that which is spiritual.
Na baada ya hapo ya pili ni ya kiroho.
For the first man is of the earth,
Kwa sababu mwanadamu wa kwanza ni wa duniani, ni wa ardhi, na wa pili ni Bwana kutoka mbinguni.
the second man is the Lord from heaven. Hallelujah.
Haleluya, amen.
And as is earth,
Na kama ya ardhi ilivyo ya duniani,
such are they also are they that are they.
na walio wa duniani ni wa duniani,
And as is the heavenly,
na ilivyo ya mbinguni,
such are they also that are heavenly.
wa kimbinguni ndivyo walivyo.
So now I want to describe something here.
Sasa hebu angalieni,
When you are born,
unapozaliwa
you came through a process.
ulipitia hatua, mchakato.
And that process was there to be a bedding ground
Mchakato huu ni huu. Kulikuwa na tumbo la uzazi
between your father and your mother
kati ya baba na mami ili uweze kuzaliwa hapa.
to be born in this world. And Job says, he that is born of a woman
Na Ayubu anasema yote aliyezaliwa kwa mwanamke siku zake ni chache na zimejaa mashaka na tabu.
is of a few days and they are full of trouble. All of us tumezaliwa na mama, kila mmoja hapa.
Kila mmoja wetu,
Kwa hivyo siku zetu ni chache. Hebu tukubaliane, let me stop preaching and now tuongee. Mtanikubaliana tuongee? Tuongeane, tuongee. Any man or woman who was born of a woman,
mtu yeyote aliyezaliwa kwa mwanamke, Ayubu anasema siku zake ni chache na zimejaa tabu na mashaka.
Job says, is of a few days and they are full of trouble. Let's look at it here.
Hebu tuone
Now, even science says that the way you are born is a mystery.
sasa, hata sayansi imethibitisha ulivyozaliwa ni siri, ni fumbo.
Why?
Kwa nini?
Because there was a million germs
Kwa sababu wakati mamia aliposhika mimba kulikuwa na mbegu zaidi ya milioni
that was competing to be the one to be born.
ambazo zilikuwa zinashindana, hii nafasi ni ya kwangu bwana.
And only one was born.
Na mmoja tu ndiye aliyefaulu kuungana na yai la mami, hawa wengine wote wakafa.
And the rest died. So all of you here,
Sasa nyinyi wote hapa
you are here because of the choice of God.
mko hapa kwanza kabisa kwa sababu Mungu alichagua uwe hapa.
Because it was not your choice, neither choice of your mother, neither choice of your father.
Haikuwa chaguo lako au la mami au la dadi,
It was ordained of God that out of that 1 million,
ilikusudiwa na kuteuliwa na Mungu kwamba kutokana na mbegu milioni 1 wewe ndiwe utakayewahi nafasi.
you are going to be born. So you are a very lucky person
Ai, una nafasi kubwa.
because the rest died.
Ndugu zako walikufa.
And the reason is, God had a purpose for you.
Na sababu ni hii: Mungu alikuwa na kusudi maalum kwa ajili yako unapozaliwa hapa duniani, kutimiza mapenzi yake.
When you are born here on earth, to fulfill his will.
That's right.
Is that true?
Amina.
Then when you are conceived in your mother's womb,
Na ulipochukuliwa mimba
you had 9 months in your mother's womb.
miezi 9 ukaihesabu, umeshikwa mimba pale katika tumbo la mama kwa miezi 9.
You are begotten in the womb of your mother for nine months. So that is the first dimension that you came into in this flesh.
Ndio upeo wa kwanza, ulimwengu wako wa kwanza katika mwili huu, katika mwili huu,
In this flesh. First dimension in the womb of your mother.
upeo wa kwanza tumboni mwa mami.
Now let me demonstrate for the young ones.
Hebu niwasaidie wachanga.
Now these 9 months, while you are in the womb of your mother, you were fully to depend on your mother.
Miezi 9 ukiwa katika tumbo la mama, wewe ulitegemea mami kwa njia zote na hali.
So your mother was your God.
Mami ndio Mungu wako sasa.
Why?
Kwa nini?
Because you are feeding through her, you are surviving through her, all the oxygen and everything through her.
Unakula kutoka kwake, unaishi kwa sababu yake, hewa ni ya kwake.
So you were the type of life.
Basi ulikuwa na sampuli fulani ya uhai.
So when you are born after 9 months,
Miezi 9 ilipokamilika ukazaliwa, ukatimiza andiko.
to fulfill the scripture, there was a midwife there
Kulikuwa pale na
to welcome you into this world.
mama anaitwaje kwa Kiswahili?
Midwife, to welcome you to this world.
Mkunga.
To welcome you into this world.
Mkunga aliyekusaidia kukukaribisha duniani.
And how did they welcome you?
Walikukaribisha vipi?
By a slap.
Kuchapwa kofi. Na wengine wakunga wako hapa walituchapa kofi.
A man. Why? Because you are being born of a woman.
Kwa sababu gani? Ulikuwa unazaliwa hapa.
To make it uncomfortable for you.
Akukaribishe, ujue kwamba hapa hakutakuwa starehe siku zote.
So if you did not cry,
Sasa alipokutandika kofi haukulia,
then the midwife cried.
mkunga alilia.
Why?
Because it was stillbirth.
Ilikuwa kwamba kama hukulia ukichapwa kofi, maana yake ni kwamba haukuwa na uhai. Sasa mkunga akalia.
So your first speech
Basi waona kwamba mazungumzo yako ya kwanza hapa katika upeo huu wa pili ilikuwa ni kilio, na hicho kilio ilikuwa ni cha kumfurahisha mamii kwamba mtoto wetu yuko hai,
in this dimension was a cry. And that cry was glorious to your and to the midwife. Because that's how you are welcome in this world.
kwa sababu hivyo ndivyo ulivyokaribishwa.
And from that day up to this day, you have cried enough because you are in this world, born of a woman.
Na kutokea pale hadi leo umelia ya kutosha bana, kwa sababu uko hapa, umezaliwa kwa mwanamke.
But God determined
Lakini Mungu alikusudia,
that I want to change and give you an opportunity
nitabadilisha na nikupatie nafasi
to have a new birth, different from a woman,
ya kuzaliwa upya, kuzaliwa ambako si kwa mwanamke,
which will give you eternal life, an opportunity to rise up again.
ambako kuna kupatia uzima wa milele. Haleluya! Na nafsi na fursa ya kufufuka tena.
And throughout your life, God has been hunting for you
Na katika maisha yako yote Mungu amekuwa akikuwinda
through a crusade, through preaching in the church.
katika ibada, kuhubiriwa kanisani,
He would bring in a messenger. He would bring his word.
analeta mjumbe, analeta mhubiri, ananenea watu, anainua wachungaji, wanawakuhubiria wewe.
He will speak to people. He will raise up pastors. They will speak to your souls. God looking for an opportunity
Kazi ni kuwinda. Mungu anawinda nafasi ya kubadilisha uzazi wako wa kwanza.
to change that first birth. And during that hunting,
Na wakati anapowinda,
he caught Florence
aliwinda akamnasa dada Florence. Amina.
and gave her quickening power, gave her the Spirit of Christ.
Akampatia nguvu za kuhuisha Roho wa Kristo.
She was born again.
Akazaliwa mara ya pili.
Now she had two births.
Sasa anakuzaliwa mara mbili.
One born of a mother and a father
Ya kwanza alizaliwa na mama na baba
into the body that we have handled
katika mwili huu ambao tumeujua, hadi akatoka ndani yake akiwa India.
until it left us in India. And now that other birth on board the spirit
Na sasa mwili huo mwingine wa kiroho ukaja,
came out, and God had a body for it.
na Mungu tayari alikuwa ameandaa mwili wa Florence aingie humo.
While the doctors are trying very hard,
Kwa nini madaktari wanajaribu sana, huku wakijaribu wakijitahidi kwamba hey, Florence, kaa katika huu mwili.
while they were trying hard to preserve this life, the angels were there waiting for her soul to pack her home, to get the new body.
Malaika walikuwepo wakisubiri nafsi yake wambebe kwenda nyumbani, aingie katika mwili wake mpya.
That birth
Huko kuzaliwa alikopata alipokuwa mchanga, kumjua Kristo, ndio iliyoleta tofauti.
which she got when she was young to know Christ, that is what has made a difference. And that's what Paul is saying, that them that are in Christ will rise up again.
Na ndio Paulo anasema wote walio katika Kristo, amina, watafufuka tena.
Let's continue reading here.
Bwana asifiwe sana. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now, we are in 49.
Hallelujah.
We are in 50. Now this I say, brethren, the flesh and blood cannot inherit the kingdom of God.
Basi haya ninawaambieni, mwili na damu haviwezi kurithi ufalme wa mbinguni.
Neither doth corruption inherit incorruption.
Uharibifu hauwezi kurithi kutoharibika.
Behold, I show you a mystery.
Ninawaonyesha siri, sote hatutalala, bali sote tutabadilishwa katika kufumba na kufumbua macho, wakati tarumbeta ya mwisho itakapolia,
We shall not all sleep, but we shall all be changed. In a moment, in a twinkling of an eye. In the last trump, for the trumpet shall sound, and the dead shall be raised incorruptible,
waliokufa katika Kristo watafufuka bila kuharibika, na sote tutabadilishwa.
and we shall be changed. For this corruptible must put on incorruption, and this mortal
Huu mwili wa kuharibika lazima uvae mwili usioharibika, na huu mwili wa kufa lazima uvae mwili usiokufa.
must put on immortality. No matter how much we preserve this body,
Haijalishi tutautunza vipi.
if the Lord tarries for 100 years,
Bwana akikawia miaka 100,
we will all here be in the graves.
sote ambao tuko hapa tutakuwa kaburini bila kujali.
Ni kweli, si kweli? We shall all be in the grave.
Miaka 100 sote hatutakuwa hapa.
So death is imminent.
Sasa ndugu, chaguo, samahani, kifo kipo mbele yetu.
So we are here to comfort one another
Tuko hapa kufarijiana tunapoondoka katika mwili huu.
when we part from this body. Why do we feel pain?
Mbona tunahisi uchungu?
Because death was not eternal.
Kwa sababu kifo hakikukusudiwa kiwe ni cha kuendelea milele.
So human beings have never accepted it.
Basi wanadamu hawajawahi kubali.
If I am death,
Mimi ndio kifo,
And I'm written here in death.
Na nimeandikwa mbele na nyuma mauti.
And I come to your family.
Hapa ni mbele nimeandikwa kifo, nyuma mauti, na nimetembea kwenu.
You release dogs on me.
Mtanifungulia Doberman.
You take a gun if you have one.
Kama una bunduki utaitoa.
Because death is not a welcome visitor.
Kwa sababu mauti hakaribishwi.
Completely. It's an unwelcome visitor.
Ni mgeni asiyekaribishwa. Ni mgeni asiyekaribishwa.
But unfortunately, he comes without invitation.
Lakini yeye anakuja akaribishwe, asipokaribishwa anaingia.
And in a very mysterious way.
Na anakuja kwa njia ya mafumbo.
He does not knock the door.
Habishi mlango.
He does not give you an SMS, an advance message. He will not tell you I'm coming.
Hatangazi kwa habari kwamba mningojee nyumbani siku fulani nitafika.
He will not tell you.
Hawasemi.
But he will come.
Lakini anapokusudiwa kuja atakuja.
So what we need to do, friends,
Tunachohitaji kufanya
is to prepare for that visitor.
ni kujiandaa.
To prepare for the visitor.
Tujiandae kwa ajili ya huyo mgeni.
If a visitor tells you, somebody who you respect and so on, that I will come to your place on such a date, such a time.
Mgeni akikwambia unayemheshimu, bwana nimekumiss, siku fulani Jumatano nitakuja kwako.
You will clean your house, you will cook, and wait for the visitor.
Unafagia, utapika na unavaa nguo yako ya kupiga picha ukimngojea mgeni.
Si ni kweli? But now this visitor
Lakini huyu mgeni aitwaye mauti
has no advanced booking.
hana habari ya kimbele, haleti habari ya kimbele.
So what then we need to do is prepare for his banquet every day,
Basi tunachohitaji kufanya kujiandaa, tukijua kwamba anaweza kufika siku yoyote.
any day. So it will prepare for him
Basi ni kujiandaa kwa ajili yake, atakuja.
because he will come. And the only way to prepare for him is to be in Christ.
Na njia pekee ni kuingia katika Kristo.
That's the only way to wait for this uninvited guest, because he will always knock the doors.
Ndiyo njia ya pekee ya kusubiri huyu mgeni tusiyemkaribisha, kwa sababu atakuja.
Now, you have come out of the mother's womb
Basi umetoka katika tumbo la mami ukazaliwa hapa,
and you've been born. So you grow here. We have said some few months, years,
wengine mwezi, wengine siku mbili, wengine miaka 100 hadi ukutana na Kristo kama dada Florence.
and you meet with Christ, like our sister did. So now, a sister got into two dimensions now.
Sasa dada yuko sasa na peo mbili.
When she was a Christian, all Christians are living in two dimensions.
Wakristo wote wanaishi katika peo mbili.
You are living in the dimension of the matter, which is body,
Tuko hapa katika upeo huu wa mwili wa kusalimiana na kuonana na kwenda kazini katika ulimwengu huu, lakini nafsi yako, amina, imeingia katika maeneo ya kimbinguni katika Kristo Yesu.
to conduct your earthly world, and your soul is in heavenly places in Christ Jesus. Meaning you are ready for that uninvited visitor.
Amina, kumaanisha kwamba wewe uko tayari kwenda juu ukipandishwa cheo.
Now, when you are born in this life,
Sasa unapozaliwa katika maisha haya, maisha haya tuliyoyazaliwa ndani yake ni bora kidogo, yani
this life you are born in is better or advanced than the life that was in your mother's womb.
ni bora zaidi kuliko maisha tuliyoishi katika tumbo la mami.
It's better.
Kuwa hapa ni bora kuliko tumbo la mama.
Because in your mother's womb, you did not have independence.
Katika tumbo la mama haukujitegemea,
You could not do anything.
haungeenda kutembea kwa kina Njuguna.
You had to depend on your mother.
Wewe ulimtegemea mama.
When your mother is frowning, you frown.
Mami akikasirika, wewe tumboni pia unashangaa.
When she's not happy, you are not happy.
Ukifuraha hata na akifurahia nawe unafuraha.
Some kind of a life, but miserable life.
Ni uhai sambuli fulani, lakini ai bwana, uhai halafu ukazaliwa hapa.
Now you are born in this life, though this life is more superior than the life in your mother's womb.
Huu uhai sasa ni wa juu zaidi kuliko uhai katika tumbo la mami.
Now when you receive Christ in this life, and you transition from this life into the life where Florence has gone,
Na unapompokea Kristo katika uhai huu na utoke katika uhai huu, katika uhai ambapo Kristo Florence ameuingia, mahali alipo
that life where she is, is millions better than this life.
ni wa daraja ya juu zaidi mamilioni kuliko huu.
So let's break it down now.
Basi tuiangalie katika tumbo la mama ni uhai fulani.
Now in your mother's womb is some kind of a life. Now when you move out of your mother's womb, figurative,
Unapozaliwa hapa, tukiongea kimifano,
those you have left in their mother's womb,
tuseme mlikuwa wawili na kuna mmoja amebaki katika tumbo la mama.
or 10 of them, let me say they will be mourning because you have left their world.
Tuseme kama mlikuwa wawili huko, ndugu yako amebaki katika tumbo la mami, anaomboleza, mbona umetuacha Jack?
Because you have left them.
Umetuacha na tulikuwa pamoja katika tumbo la mama. Kwa nini sasa?
Is that true? They mourn. I'm speaking figurative.
Wanaomboleza, mbona umetuacha?
You say, can they? Can they talk?
Inawezekana Wanaweza ongea.
John talked to Jesus.
John wakati alikuwa katika tumbo la Elizabeth mama yake, aliongea na Kristo akiwa katika tumbo la Maria.
Even the Bible says he received the Holy Spirit in the mother's womb.
Maandiko yanasema akapokea Roho Mtakatifu akiwa ngali tumboni.
And he was dancing there in the mother's womb.
Akacheza.
So let me say, now you have left.
Tuseme basi kwamba sasa yule aliyebaki anaomboleza, huko kuna hatari, usiende.
So they are world, they are going to mourn. And now the one that has come in this life,
Na sasa yule ambaye ametoka tumboni mwa mami ameingia katika ulimwengu huu, twafanyaje?
what do we do? The mothers are ready there to welcome you.
Wamama wanakuja kuosha mwana
Before even you were born, it's called baby wash, baby shower.
kabla hata ili akaribishwe.
We did not have it in our days, so I have heard of it. Baby shower. What is baby shower for?
Baby shower. Baby shower ni nini?
To wait for the new visitor
Tunajiandaa kumkaribisha huyu mgeni ili ajapo hapa, wamama na mashangazi wanaleta uji na njahe, wanasherehekea.
in this life. So when he comes in this life, then the mothers and their aunties, they go there, wanaleta porridge, wanaleta njahi. So they celebrate you because you have come in this life.
Umetoka ulimwengu wa tumbo ya mam, umeingia huu ulimwengu.
Although this life is miserable, but the other one is more miserable.
Ingawa huu ni wa shida, lakini ule wa mami ni shida zaidi.
But this is better life, and it brings joy to the people you have met here.
Lakini huu ni uhai bora na unaleta furaha kwa wale ambao wako hapa.
Now listen closely, friend.
Sikizeni,
Now when Florence was transitioned
Florence alipopandishwa cheo kutoka uhai huu, sisi tunaomboleza, lakini alikokwenda wao, amina, kuna sherehe.
from this life we are in, we are now mourning. But where she has gone, they are having a baby shower. Why?
Kwa nini?
Because one has come.
Mmoja amezaliwa huko, wanamzali, anawauliza waliotangulia, akina Pastor Kemwaki, kina Gadhuri, wote,
They are asking the brethren who are there, those who have gone before, akina Kimwaki, akina Jimmy, akina Sila, akina all the watu wa age yetu, akina Brother Branham.
amen, wote, amina, kina ndugu Branham wanamuuliza, hey, Kenya kulikuwaje?
They are asking her, how did you leave Kenya? He says, by the way, my flight took when I was in India.
Akasema ndege yangu kwanza mimi nilipanda nikiwa India, mimi walichukulia India.
Mimi malaika walinikujia India. Hawakungoja nirudi Kenya, wakanipack na niko hapa.
Hey,
Akasema, anasema huko, hey, siwezi rudi.
hey. Kenya, hey, zile shida nimeacha huko.
Huko ile ma-corruption ziko huko, sijui SHA, sijui finance bill, sijui what, mafuta hata imepotea.
Huko mambo ya SHA na
Kuna queue kwa petrol station. Huko siwezi rudi.
siwezi.
Why?
Kwa nini?
Because where she is, is in a better land than here.
Mahali alipo ni bora zaidi.
That's why the Bible is saying, comfort one another with these words.
Maandiko yanasema mfarijianeni kwa maneno haya.
It's in a better place, friend.
Yeye amepandishwa cheo,
She cannot come in this life.
hawezi rejea hapa.
If you want her to come here, I know the children love their mother so much.
Ukitaka arejee hapa, watoto najua mlipenda mama.
My friend Ian Zachary, Macharia Shalom, hawezi kuja hapa, uongo. Why? Because mahali yako ni better.
Hawezi? Amina.
Ikiwa unataka kuja hapa, vile tunasema hata wewe urudi kwa tumbo ya mama yako. Unaweza? Kuna mmoja hapa anataka kurudi kwa tumbo ya mama yake.
Hawezi.
Hata mama yake hatakubali. Ndio Yesu akaambia Nicodemus,
Amina.
you must be born again.
Lazima uzaliwe mara ya pili.
Akasema, will I go back into my mother's and be born again?
Akasema narudi kwenye tumbo la mama nizaliwe tena?
Akamwambia hapana, hata ukirudi na uzaliwe, you need to be born again.
Sio hivyo. Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Sasa mahali Florence ameenda, where Florence is right now, there is no comparison.
Yes. Mahali Florence alipo sasa hakuna kifananisho.
She had a terrestrial body with a certain glory,
Alikuwa na mwili huu wa nyama ambao ulikuwa na utukufu kipimo.
and now she entered into a celestial body
Ameingia kwa mwili wa mbinguni
which has a different glory.
ambao utukufu wake ni wa daraja ya juu zaidi.
There is no way for her to leave that glory to come into a lower glory.
Hakuna njia ya yeye kutoka huko kurejea hapa katika utukufu wa hapa.
What will happen? She'll wait for you
Kitakachofanyika, anakungojea huko
to get the same glory she has.
tupate utukufu, tupandishwe daraja kama yeye.
Mpate promotion twende huko.
Amina. Kupandishwa cheo kama yeye.
Tukisema waambie Trump atoke State House, White House,
Atoke White House Trump wa America.
akuje akae Mukuru wa Ng'ang'a na watoto wake, hata hiyo sio comparison.
Huwezi sasa, huwezi linganisha.
It is not possible.
Haiwezekani.
But it's not even a comparison.
Lakini sasa hata haina kifani.
Ukicompare hii na ukombee mahali ameenda, sio kama Mukuru wa Ng'ang'a na White House. It is no comparison.
Haikuwezi fananisha.
Na ikiwa kuko hivyo, wewe mwenye dhambi uko hapa, ni nini unangoja?
That's right.
What are you waiting for?
Unangojea nini?
Let me read a few couple of scriptures here.
Amen. Amen.
You love the Lord Jesus?
Praise the Lord Jesus. Amen.
Amen.
Hallelujah.
He says here,
Kasema
57. But thanks be to God, which giveth us the victory through our Lord Jesus Christ.
Mungu apewe sifa, atupaye ushindi kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Therefore, my beloved brethren, be ye steadfast, unmovable, always abounding in the work of the Lord.
Basi ndugu zangu wapendwa, muwe hodari, msiosongwa, mkizidi katika kazi ya Bwana,
For as so much as you know your labor is not in vain in the Lord.
huku mkijua kwamba jitihada yenu si ya bure katika Bwana.
It's not in vain.
Sio ya bure.
She labored. She went through testing.
Dada Florence alipitia mitihani na mateso na mashaka, lakini kazi
She went through pain. She went through suffering. But her labor day came. The labor day came. And the angel packed her home.
yake ya kupumzika ikafika, malaika wakambeba nyumbani na akapumzika.
And she rested from her pain. Are we together, friends?
Amen.
She rested from her pain.
Akapumzika.
So, brethren, be steadfast, be unmovable.
Basi ndugu zangu, muwe hodari, msisongwe.
Be unmovable.
Amina.
Always abounding in the work of the Lord.
Huku mkizidi,
For as so much as you have known that your labor is not in vain in the Lord.
huku mkijua kwamba jitihada zenu sio bure.
That's the truth.
Amina.
Now let's see some resurrection that took place.
Hallelujah.
Jesus was given a message
Bwana Yesu kapewa ujumbe na Martha
by Mother that Lazarus is sick. You know the story.
kwamba Lazaro ni mgonjwa.
And when he heard the message,
Na Kristo alipopata hiyo habari,
he decided to continue the opposite direction.
badala ya kuja kwa kina Lazaro akaendelea zaidi mbali.
He went further direction.
Akaenda mbali zaidi.
He did not go to heal the friend.
Hakuja kwa rafiki yake, alikuwa anaishi huko zamani.
The friend died, Lazarus.
Rafiki yake amekufa, Lazaro.
After he died, he told his disciples,
Alipokufa, Kristo sasa kaambia wanafunzi,
let's go and wake up Lazarus.
twende tumuamshe rafiki yetu Lazaro.
Mpaka disciples wakamwambia, why do you need to go and wake him up?
Kama analala, si anafanya vizuri, unamuamsha nini?
If he is tired, he will wake up.
Si mtu ambaye amelala kuchoka ataamka.
He saw they are not catching.
Kristo akatambua hawa jamaa wanadamu hawaelewi.
He told them, Lazarus is dead.
Kawaambia, lugha yenu Lazaro amekufa, ndio namaanisha, na ni vizuri sikuwepo akifa,
And it is good he died when I was not there, so that the glory of God may be made manifest.
ili Mungu atukuzwe.
And they went back.
Amina. Basi wakarejea, wakaenda kwa kina Lazaro.
When they went back, Martha heard that Jesus is coming.
Martha akasikia kwamba tuseme akiwa nyumbani kwamba Kristo amepita mahali fulani, anakaribia Ihororo, anakuja.
And she went to meet with her outside the gates.
Akaondoka kwao akaenda kukutana na Kristo njiani.
And Martha said this in John 11:24.
Martha kamwambia Kristo hivi katika Yohana 11:24.
From verse 21, we can say verse 21. Martha said unto Jesus, Lord, if thou hadst been here, my brother had not died.
Martha kamwambia Kristo, Bwana, kama ungalikuwa hapa ndugu yangu hangalikufa.
But I know that even now, whosoever will ask God, God will give it to thee.
Bali najua hata sasa lolote utakalomuuliza Bwana, Bwana atakupatia wewe.
Jesus said to her, thy brother shall rise again.
Yesu kamwambia, ndugu yako ataishi tena.
Martha said unto him, I know he shall rise again in the resurrection at that last day.
Martha kamwambia, najua ataishi tena katika ufufuo siku hiyo.
So Martha believed resurrection.
Amina.
Jesus said unto her, I am the resurrection.
Yesu kamwambia, mimi ndiye ufufuo na mimi ndiye ufufuo na uzima.
I am the resurrection and the life. I am.
Mimi sasa hivi nilivyo ni uzima na ufufuo.
When Moses met the pillar of fire
Musa alipokutana na nguzo ya moto huko kichakani kikichomeka,
in a burning bush, he asked the pillar of fire after it spoke to him,
akauliza nguzo ya moto alipomnenea, wewe unayechoma kichaka na hakiungui, wewe ni nani?
who are you? What is your name?
Unaitwa nani?
He said, I am.
Akamwambia, mimi nipo, mimi ndiye, mimi ndiye ni Mungu mwenyewe, mimi niliye.
I am is God himself. I am. So I am is the resurrection.
Basi mimi niliye ndiye ufufuo.
When he met with the Pharisees,
Haikukutana na Mafarisayo,
and he told, before Abraham I am.
kawaambia, kabla Ibrahimu mimi ndiye.
He said, you are not yet 50 years.
Kasema, wewe hujafika miaka 50.
He said, yes, Abraham rejoiced to see my day.
Akasema Ibrahimu alifurahi alipoona siku yangu.
So I am is not just that body that was born 2,000 years ago.
Basi mimi ndiye, sio mwili huu ulio ulizaliwa na Mary,
It's the life, is the Quickening power that was in that body.
Ni yule roho wa kuisha aliyeishi ndani yake.
So that I am is the resurrection.
Basi huyo ndiye ufufuo.
I am the resurrection
Amina. Amen.
and the life. He that believeth in me,
Yeye aniaminie mimi,
though he were dead, he shall live.
hata kama amekufa ataishi tena.
Hallelujah.
Amen.
He that believeth on me, though he is dead, he shall live.
Yeye aniaminie hata kama amekufa ataishi tena.
And he asked, whosoever liveth
Amen. Na akasema yeyote aishie
and believeth in me shall never die.
na ananiamini hata kufa kamwe.
Believest thou this?
Je, unaamini haya?
He asked it Martha that day.
Martha akamuuliza Martha,
He's asking you today.
anakuuliza leo, je, unaamini?
What is he saying? Whosoever liveth and believeth in me shall never die.
Yeyote aishi na aniamini hatakufa.
Believest thou this?
Je, unaamini?
Let me tell you, friends.
Niwaambie marafiki.
Wacha tuachane na stori za jaba.
Yes.
Nilienda kuangalia njaba inamaanisha nini. Nikasikia ni zile story zinakulangwa, zinaongeangwa wakati watu wanakula ile inaitwaje? Miraa. Miraa. Hizo story zinaongeangwa watu wakikula miraa ndio zinaitangwa story za jaba.
Jaba.
So mtu anaweza ongea huko, aongee kitu kubwa sana. Kubwa sana. Sasa hiyo amevuta miraa, anaona watu tatu akiongea na wewe. Hata akili yake kabisa imepotea. Anaweza sema kitu ambao is impossible.
Haipo.
Something that does not exist. Na akiongea anakuambia ndio mkonfirmie. Anakuambia sasa sisi umesikia, iko hivyo, umeamini. Ikiwa unaamini hebu ni support na ngoto. Unamsupport. Hizo zitaitwa stories za jaba. Let me tell you, na stories za jaba hazitakusaidia. Wacha niwaambie waaminio na wale ambao hawamjui Kristo. Kuna makanisa mengi siku ya leo wanapatianga watu stories za jaba, which can never give them new birth.
Yes. That's right.
They are just religious people waiting to die, and they will rise up for judgment. So we need to prepare because we shall die.
That's right.
And death is imminent. Death is imminent.
Kifo si cha kubahatisha, kipo.
I've smelt it 3 times.
Nimekinusa mara tatu.
There's a time we were traveling
Kuna siku tulikuwa na safiri
and we were arguing with my boss.
na tulikuwa tunabishana na mkubwa wangu kazini.
I was preaching to him the message.
Nilikuwa nampatia neno la Bwana, ujumbe.
He said, you are undeceived.
Akasema umedanganywa.
Very deceived. You are believing this Bible, this is Jewish fable.
Nyinyi mnaamini hizi ni stori za Wayahudi hizi.
He says our God was a Luhya. Our God is in Elgon.
Jamani, ni Mluya wa ugali huko Elgon.
And the God of Kikuyu is in Mount Kenya.
Nasema Mungu wetu ni huko Elgon. Na Mungu wa Kikuyu ni wa mlimani.
He says it's a fables.
Hizi ni hadithi.
It's the stories of Jews.
Hadithi.
And the driver was driving.
Na driver wetu katika gari anaendesha gari.
And the speed was very high. My boss was sitting front, I was behind him.
Mimi nilikuwa nyuma, yeye ameketi hapo mbele.
Then the car got into a pothole, very big pothole.
Gari ikagonga pothole kubwa na ikapaa kama ndege.
And it flew up. The man said, "Oh, Jesus."
Amesahau Mungu wao wa Waluya.
We did not die,
Hatukufa,
although we got injuries.
lakini tulipata majeraha.
But I remember to ask him, is Jesus from Mount Elgon?
Nikamuuliza, Mungu wenu wa Waluya pia anaitwa Yesu?
When death comes, stories za jaba ceases.
Kifo kijapo zinaisha.
I'm telling you, all what your priest has told you ceases.
Kile mhubiri wako amekuambia kinakoma.
When you smell it, when you smell it,
Unaponusa kifo hivi
you know it. And you know the religion you have gotten will not help you.
na utajua dini ulioshika ni bure.
So we have to rise above those stories.
Lazima tuachane na hadithi za jaba kama mtu binafsi, sio kanisa letu.
As an individual, not as a collective group of people. I'm telling you, your pastor will never help you unless he give you the unadulterated word,
Mchungaji wako hata kusaidia asipokupatia neno Kristo,
an unadulterated word of God.
neno ambalo halijachanganywa, ndiyo dawa ya pekee, ndiyo dawa ya pekee ya tumaini unapofika hatua hii.
That's the only thing that will give you hope when you get into the grave.
That's right.
Your faith won't be tested at that hour.
Imani yako
Won't be tested.
itatahiniwa wakati huo.
One time I was flying from Nairobi to Moyale with this small mosquito, they call the mosquitoes.
Wakati mwingine ilikuwa kwenye ndege, kandege kadogo kama baiskeli, tukienda Moyale.
And I was with the pilot only, the two of us.
Ilikuwa sisi wawili tu na pilot, rubani na mimi amenibeba.
I was going to work there. And you know that mosquito, when it sees the clouds, it has to dodge it because it kigongwa na clouds kanarushwa the other side. So it was like this. And they normally give you a vomit bag.
Hiyo ndege na hiyo ndege ndio uipande, lazima utembee na mfuko wa kutapika kwa sababu inaenda juu na chini, juu chini.
Because the intestines are rolling every time. So now as he was descending to Moyale,
Sasa ameanza kushuka kutua Moyale, mvua ilikuwa inanyesha,
it was rainy season. And you know those airstrips, there's no tarmac.
na huko Moyale viwanja vya ndege ni vya vumbi.
So he realized he has already swallowed a half of the airstrip.
Akatambua yani ile barabara imebaki ya yeye kutua na akimbilia na ndege ni fupi, haitatosha.
And you know that time we were young, vibrant believers,
Na sisi bwana, watu vijana barubaru tumeamini, tumeshika ujumbe wa Paulo, ujumbe kama Paulo.
believing the message of Paul. Of course, this message, like Paul believed it. And we will say, death, where is your sting?
Tulikuwa nauliza kifo wapi?
Grave, where is your victory?
Yani kifo wapi, wapi, wapi sumu yako?
Where?
Wewe wapi sindano yako kifo?
The sting of death is sin, and I am not a sinner.
Sisi kifo ni cha wenye dhambi, sisi ni watakatifu.
I am death, show me where you are.
Kifo nionyeshe uko wapi.
We were very brave, going for 25, 30 kilometers to preach the gospel.
Tulikuwa na ujasiri bwana. Tulikuwa tunasafiri kilomita 30 kuhubiri Injili.
I had a young family.
Mimi vijana walikuwa wadogo bado.
But he realized he has finished his airstrip.
Sasa rubani katambua hapa siwezi,
He knew if he touches the ground, we will get into the trees.
nikiguza chini ataingia kwenye miti, tutaangamia.
So he decided to take a flight.
Sasa tulikuwa tunateremka, akaamua hiyo punde ni kwenda juu.
Almost when he was touching, he went almost 70 degrees.
Yaani hiyo ndege ilienda kama kijiti hivi juu.
And when he approached a mountain like this, when you are in Moyale, there's like a mountain like this.
Na ukiwa Moyale hapo kuna mlima tena.
So he was going towards that mountain.
Sasa naona tunaelekea kwenye mlima.
He took a dive. It was almost 90 degrees.
Akaenda sasa kama chuma imeenda juu.
Let me tell you, friends, I said I'm not ready to die.
Marafiki, nikasema kumbe mimi siko tayari kufa.
I was telling Jesus, my family is young.
Nikaita Yesu.
Save me from death.
Kumbuka watoto wangu wachanga.
Ikifika wakati wa kifo, stories za jaba zinaisha.
Zinakwisha.
Your faith is tested.
Imani yako inatahiniwa vilivyo.
Yesterday, I was challenging death.
Jana nilikuwa nasema kifo uko wapi? Halafu kinakuambia nimekuja, ulikuwa unasema.
Very brave young Christian. But now, I'm not ready.
Sasa si mimi, wewe haujui jokes.
I say, wait, sikumaanisha hivyo. Eh? It's like these young men who fold their sleeves and say, if you are a man, come.
Haujui jokes kifo. Eh? Ni kama vijana wale zamani tulikuwa na kunja shati. Wewe kuja siku ya kufunga shule, wewe kuja.
If you are a man, come. Come, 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 you are a man. And when you come near them, he says, you come, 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 if you are a man.
Ukija kwako anasema kuja.
When you come near, they run away.
Ukija anaambia wenzake mnishike, mnishike.
That's how death is. That's how death is.
Hivyo ndivyo kifo kilivyo.
So he went, and then I was sitting there, I was a co-pilot to him.
Mimi nilikuwa na yeye hapa.
I looked at him, he was not sweating. So I'm sweating, and everyone, the knees are knocking each other.
Yaani jamaa hatoi mimi magoti yanagongana ya kwangu.
I told him, let's go back to Nairobi.
Nikamwambia fulani, rubani, mahali tutaenda kupumulia ni Nairobi, turudi.
Let's go back to Nairobi. He said the fuel cannot reach us Nairobi.
Akasema mafuta hayatatufikisha.
He said, so what do we do? We have to go back to Moyale.
Tufanye aje? Lazima tena turudi Moyale.
He rotated all the way to Wajir.
Akazunguka mpaka Wajir.
He took a direction.
Tena akapata njia ya kutua.
He beat me on the back.
Akaniguza.
He told me, young man, all is well.
Akaniambia, kijana, mambo ni sawa bwana.
I felt it's like Jesus is in this plane.
Akasema, huyu ni kama ndio Yesu ametumwa.
You feel, he's the pilot.
Yeye ndiye rubani.
So he's in control.
Yeye amedhibiti mambo.
I looked at his emotions. He never panicked.
Nikaangalia, yeye hana wasiwasi, hana jasho,
He never was sweating. He was in control of the plane.
amedhibiti ndege.
He told me, relax, relax, relax.
Kaniambia, bwana tulia bwana,
I tried to, but I'm telling you, my stomach was just making noise.
tumbo yangu bwana inaongea.
Then we went, came down.
Tukaenda tukashuka,
He got into the right place.
akapata sasa, akatua vizuri, ndege ikatua.
He stopped the plane. I did not wait for him to open the door for me.
Sikungoja afungue, nikajifungulia.
I opened and got some people there, the people who directed. I asked them, where is the toilet?
Nikawauliza, mtu anajisaidiaga wapi hapa?
Death is no joke.
Kifo. Kifo si cha mchezo, sio mzaha.
Death is no joke. God knew I have a ministry, man.
Mungu alijua nina huduma, akanipa maisha tena.
He spared me. He may spare you.
Pengine amekuweka kwa sababu,
But you've got to make a decision.
lakini lazima uamue,
You've got to prepare for it.
lazima ujiandae.
You've got to prepare.
Amen. Lazima ujiandae.
You may not even have time to pray.
Na pengine hautakuwa na nafasi hata ya kuomba.
It will sneak in without even your knowledge.
Kifo kinaingia bila wewe kujua.
So now, Jesus told Martha, "Believest thou this?"
Sasa Yesu kamwambia Martha, je, unaamini haya?
She said unto him, "Yea, Lord, I believe thou art Christ, the Son of God, which would come into the world.
Akamwambia, ndiyo Bwana, ninaamini wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliyepaswa kuja ulimwenguni.
And he said, "Where have you laid him?"
Mmemzika wapi?
They said unto him, "Lord, come and see."
Akasema, Bwana njoo uone.
In 35, the shortest scripture said, Jesus wept.
Yesu akalia.
Now, then Jesus who wept is not the I am.
Sasa Yesu aliyelia si yule aliyeitwa mimi ndiye niliye,
Is the body that God lived in.
ni huyu mwanadamu ambaye Mungu aliishi ndani mwake.
He said, "I came in my father's name."
Akasema nilikuja katika jina la baba yangu,
That body made by born through Mary.
na kwa mwili huu ambao ulizaliwa na Maria.
It was total human being.
Alikuwa ni mwanadamu mia kwa mia,
And he felt the pain of death.
na kama mwanadamu akahisi uchungu wa kifo cha Lazaro.
So we can cry.
Tunaweza lia.
Jesus cried. He said, "Mourn with those who are mourning."
Kristo alilia, Yesu alilia. Yesu alilia akasema mlie na waliao.
Why?
Kwa nini?
Because we are mortal.
Sisi ni wanadamu, lakini ndani mwake kulikuwa ni Kristo, roho ya kuhuisha ambaye ndiye aliye.
But in Jesus was the quickening power, which was the I am. And he said, "Put out the stone."
Akasema ondoeni jiwe.
They told him it stinketh.
Akamwambia, Bwana ameanza kunuka.
He said, "Did I not tell you?
Sije sikuambia mimi ndiye ufufuo?
I am the resurrection." Then they obeyed.
Basi wakatii.
When they obeyed, he raised up his small shoulders and he said, "Lazarus, come forth."
Walipotii wakaondoa jiwe, akainuka, akaita Lazaro, fufuka.
That was not a man. That was God himself.
Huyo mwenye kuita hakuwa mwanadamu, ilikuwa ni nguvu za kuhuisha.
That was the quickening power. That same quickening power, that same voice shall call, split the skies, and them that are dead in Christ shall rise again.
Hizo nguvu za kuhuisha, hiyo sauti itanena na wote waliokufa katika Kristo watafufuka tena. Amen.
Including Florence.
Pamoja na Kristo, akiwemo dada Florence.
Including Florence.
Amen.
They shall rise.
Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Amen.
He said, but I died. Sorry, let me finish. Let me finish my scripture.
Amen.
Amen. Then the Jews said, "Behold, how he loved him."
Alipolia Wayahudi wakasema, angalieni vile alivyompenda rafikie Lazaro.
Jesus said, "Take away the stone." Martha.
Yesu kasema ondoa jiwe.
Martha, the sister of him that was dead, said unto him, "Lord, by this time he stinketh, for he has been dead 4 days."
Martha kasema, Bwana, mwili umeanza kunuka, ni siku 4 sasa.
Jesus said unto her, "Said I not thee that if thou wouldst believe, thou shouldst see the glory of God?"
Yesu kasema, je, sikukwambia kwamba ukiamini mtaona utukufu wa Bwana?
Then they took away the stone from the place where the dead was laid.
Basi wakaliondoa jiwe mahali yule mfu amelazwa.
And Jesus lifted up his eyes and said, "Father, I thank thee thou hast heard me.
Yesu kainua macho yake akasema, Baba, nakushukuru wewe umenisikia tayari, na nilijua wewe unanisikiza, lakini kwa sababu ya hawa wanadamu, amen, waliosimama hapa, nimesema
And I knew that thou hearest me always. But because of the people which stand by I, said it, that they may believe that thou hast sent me."
ili waamini kwamba umenituma.
And when he has thus spoken, he cried with a loud voice, "Lazarus, come forth!
Na aliponena hivyo akalia kwa sauti, Lazaro, fufuka, amka, amka.
Lazarus, come forth!" That same voice is the voice we read in Thessalonians chapter 4.
Hiyo sauti ndiyo sauti tuliyosoma katika Wathesalonike wa kwanza 4, ilisema Bwana mwenyewe atashuka toka mbinguni na sauti.
Which he said, "For the Lord himself shall descend from heaven with a shout." That shout is a message to prepare for his coming.
Hiyo sauti ni ujumbe kuandaa watu kwa kujia kwake.
With the voice of an archangel.
Sauti ya malaika mkuu, hiyo sauti ya malaika mkuu kuwafufua wafu ni sauti hiyo hiyo iliyomwita Lazaro.
That voice of an archangel to raise the dead is the same voice that called Lazarus. And then that are in Christ
Na wote walio katika Kristo, amina, wataisikia.
will hear that voice.
Bwana asifiwe sana. Amen.
How many Lazarus?
Ni Lazaro wangapi?
How many people called Lazarus that were already in the grave?
Ni watu wangapi wanaitwa Lazaro walikuwa wamekufa makaburini?
How many? So many.
Ni wangapi? Wengi lazima.
But this voice was directed to this Lazarus.
Lakini hii sauti iliitwa ilikuwa inamuita huyu Lazaro.
That same voice will split from heaven and call them that are in the grave, that are in Christ.
Hiyo hiyo sauti itawaita walio makaburini tena, waliokufa katika Kristo, na ni wale tu ambao watasikia hiyo sauti.
And it's only those will hear the voice. It's only Lazarus that heard the voice.
Ni Lazaro pekee aliyesikia sauti, hawa wengine hawakuisikia.
The other Lazarus did not hear it.
That's right.
How would you hear it?
Wewe utaisikia vipi?
If you believe.
Ukiamini.
And whosoever liveth and believeth on me shall never die.
Na yeyote aishie na kuniamini hatakufa.
Believest thou this?
Je, unaamini haya?
Believest thou this?
Amen.
Jesus said unto her, I am the resurrection and the life.
Yesu kamwambia, mimi ndiye ufufuo na uzima.
He that believeth in me, though he were dead, he shall live.
Yeyote aniaminie, ingawa amekufa ataishi tena.
Though you are dead, he shall live.
Ingawa amekufa ataishi tena.
He shall hear that voice. She shall hear that voice.
Ataisikia sauti. Hallelujah. Praise the Lord.
Shall hear that voice.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Oh my goodness.
Amen.
My time is up. Let me say this.
Amen. Amen.
Let me say this. From Preacher, Ecclesiastes chapter 3 verse 1.
Amen.
To everything there is a reason
Kwa kila jambo kuna sababu, na kuna wakati kwa kila kipindi na kusudi.
and a time to every purpose under the heaven. A time to be born and a time to die.
Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa.
Is that true?
Amen.
There's a time to be born and there's a time to die.
Wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa.
A time to plant and a time to pluck out that which is planted.
Wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna kilichopandwa.
She has been plucked, planted.
Alipandwa, amepandwa
She's been plucked out.
na amevunwa.
She shall come again.
Atarejea tena.
Listen closely.
Sikiza.
You people don't know Christ.
Ninyi ambao haumjui Kristo.
In John chapter 5 verse 24,
Yohana 5:24, maandiko yanasema,
the Bible says, he that heareth my word.
yeye alisikiaye neno langu.
God has never made the journey for new birth complex.
Mungu hajafanya safari ya kuzaliwa tena ikawa kazi ngumu.
You don't even need to know how to write and read.
Hauhitaji kuwa kwamba ulienda shuleni.
He's made it very simple.
Mungu alirahisisha mambo hayo.
He said, he that heareth my word
Amina. Yeye alisikiaye neno langu,
and believeth on him who has sent me
yeye anayelisikia neno langu na kuamini aliyenituma,
has passed from death unto life.
amevuka toka mautini kaingia uzimani.
Or past tense. Has passed from death unto life.
Yaani ni kazi ambayo imekamilika.
Are we together?
Amen. Amen.
Passed from death unto life.
Ametoka mautini kaingia uzimani.
He that heareth my word.
Yeye alisikia neno langu.
So God makes sure in every age, including your age, he sends his word.
Na Mungu amehakikisha kwamba katika kila kizazi cha wanadamu analituma neno lake, ujumbe wake.
He sends his message. When you catch it, not by mental knowledge, you get a revelation of it.
Unapoushika si kiakili, kwa imani moyoni,
You are passed from death unto life.
unazaliwa upya, unavuka toka mautini, anakupa nguvu za kuhuisha Roho Mtakatifu.
He gives you his spirit. He gives you the quickening power. In the day of Pentecost,
Siku ya Pentekote,
Peter preached for 15 minutes, maybe 20.
Peter alihubiri kwa dakika chache,
And people are pricked in their hearts.
watu wakachomwe mioyoni, wakauliza, ndugu na marafiki, kina Peter, tufanye aje?
He said, men and brethren, what shall we do to be saved?
Kawaambia,
He directed them to the scripture.
akawapeleka maandikoni,
Repent each one of you and be baptized in the name of the Lord Jesus Christ for remission of your sin, and you shall receive the gift of the Holy Spirit.
mtubu kila mmoja na mbatizwe kwa jina la Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea Roho Mtakatifu.
The Bible says 3,000 believed and they were baptized.
Maandiko yanasema watu 3,000 waliamini na kubatizwa.
At least mmoja amini leo, wawili, watatu, wanne.
Amina. Yes.
Why? It's a serious question. It's a serious issue.
Ni swali ngumu na lenye uzito.
And when God sends a message and you don't believe that message, your doom is sealed.
Na Mungu akituma ujumbe na usipoamini ujumbe, wewe hatima yako imeshamalizika.
I know we have exchanged God with many things of the world.
Ninajua nafasi ya Mungu tumeipeana kwa miungu wengine, vitu vya ulimwengu.
I don't want to get into doctrine, but I want to speak on simplicity of death and life.
Naonena kuhusu mambo rahisi ya maisha yetu.
Listen.
Sikiza.
Chapter 6, verse 3, preacher. If a man begat 100 children
Kama mtu angezaa watoto 100
and live many years, so that the days of years be many,
na aishi miaka mingi, ili kwamba siku za miaka yake ziwe ni nyingi,
and his soul be not filled with good.
lakini asijazwe na wema.
This good here is God.
Huu wema ni Mungu, ndiye mwema, Kristo ndiye mwema.
It's Christ, quickening power. And also he have no burial. And also that he have no burial
Na hata asiwe na kuzikwa
because of his longevity of years.
kwa sababu ameishi sana.
I say, that the untimely birth is better than he.
Ninawaambieni kwamba kuzaliwa kwa kiajali ni bora kuliko huyu aliyeishi miaka hii yote kazaa watoto 100.
The untimely birth is a stillbirth.
Yaani ni mtoto aliyezaliwa kabla ya wakati wake.
Mtoto ambao amezaliwa akiwa hayuko hai ako bora kuliko huyo mtu.
Yes.
So what are we saying?
Unasemaje?
A stillborn baby
Mtoto ambaye hakuzaliwa ama amezaliwa mfu,
is better than a man or a woman without Christ.
maandiki anasema ni bora kuliko mtu aliyeishi miaka 100 na watoto 100 na simpate Kristo.
You have all the money. You have 100 children.
Una hela zote, una watoto 100,
You have 1,000 years.
una miaka 1000,
You are worse than a stillborn baby.
wewe ni bure kuliko mtoto ambaye alizaliwa mfu.
That's the scripture.
Maandiko. Hey.
Listen, that's the scripture.
Maandiko.
Listen what he says.
Sikiza.
For he cometh with vanity, this child,
Kwa sababu anaingia hapa na ubatili
and departeth in darkness, and his name is covered with darkness.
na anaondoka na giza, na jina lake limefunikwa na giza.
That child, moreover, he has not seen the sun, nor known anything, but has better rest
Huyo mtoto hajaona jua, hajajua lolote, lakini ana pumziko bora kuliko huyu jamaa wa miaka 1000 na watoto 100 na hamjui Kristo.
than the other man. Na ambao hamjui Kristo. Listen. Yeah, though he live 1,000 years,
Ndiyo, hata aishi miaka 1000,
twice told,
ameambiwa mara mbili,
yet hath he seen no good. In other words, he has been preached, preached to, preached to, and he has lived 1,000 years and has not seen any good.
na isiwe amemuona Kristo. Amehubiriwa Kristo, amehubiriwa na ameishi miaka 1000 na hakumkubali Kristo.
Do not all go to one place?
Si hawa wote wanaenda mahali pamoja?
The labor of a man
Jitihada za mtu
is for his belly.
ni za tumbo lake.
So these 100 children, these riches you have, all those things, they are for your central province and will never help you, and you are worse than a stillborn child.
Sasa watoto 100, miaka 1000, vitu hivyo vyote ni vya tumbo hii na havitakusaidia. Na sasa kuishi kwako hapa ni bure kuliko mtoto aliyezaliwa mfu.
So what is Solomon saying?
Sulemani anasemaje?
He's saying, be born again.
Anasema
He's preaching to you how to get a resurrection
zaliwa tena. Anakuhubiria zaliwa tena upate ufufuo.
so that you can get what Florence got.
Upate ufufuo kama dada Florence. Amen. Yes sir.
Are we together, friends?
Amen.
Florence is alive. Let me tell you, I read from Time Tested Memorial
Amen. Dada Florence yuko hai. Tulisoma kwa ujumbe unaitwa Time Tested Memorial.
that we believe, Almighty God, that you intend for your children to be happy.
Tuamini Mungu Mwenyezi kwamba umekusudia tuwe na furaha.
It is not meant for us to be frowning, sorrowful, for it is written, a merry heart doth doeth good like medicine.
Hatukukusudiwa kuwa watu wa huzuni tumenuna, kwa sababu moyo wenye furaha ni dawa.
Let the sleeping of Florence be medicine.
Wacha, amen. Wacha kulala kwa dada Florence kuwe ni dawa.
And if there are any broken hearts,
Na kama kuna mioyo ambayo imevunjika, watoto, wacha hii ilete tiba.
children, let this be a healing. Mom never be in a better place than where she is now.
Mam hange kuwa mahali bora kuliko aliko sasa.
You've done your best.
Mlifanya mlivyoweza.
Taking patient to India is not an easy task.
Kupeleka mgonjwa India ni kazi ngumu.
As a child, as a husband, as friends, you've done the best you could.
Kama dadii, kama mzazi, kama mtoto, mmefanya bora mlivyoweza, lakini Mungu amefanya kilicho bora zaidi.
But God has done the best. He has rested our mother.
Amepumzisha mama.
They should never be.
Kusiwe mbona tuli, mbona kuli, mbona hatunge, mbona wewe uli.
Why did our mother do it? Why did the Bible or the message is telling us we shouldn't be happy.
Ujumbe unatuambia tuwe na furaha, tusinune,
We should not frown. It's a healing for us.
tupate tiba, matibabu.
I know we will go through missing because we are in this body.
Tutapitia kipindi cha kumkosa
And the memorials of our past.
na bila shaka kumbukumbu za nyakati zilizopita.
Instead of dwelling on that,
Badala ya kudumu juu ya hayo,
don't we celebrate where she has gone?
tusherehekee alikokwenda.
And work out our salvation with much fear and trembling.
Na sisi sasa tutendee kazi Wokovu wetu, ili tufikie kufufuka kwa wafu na tuungane naye aliko, ili Bwana akikawia na tulale pia, tutakutana naye.
to attain the resurrection of the dead, to join her where she is. That if the Lord tarries and we sleep, that we shall join up with her. That is a better fellowship than all other fellowships.
Sasa ndio ushirika ulio bora kuliko mengine yote.
Let this be a medicine, a healing, because I can tell you, if Florence can look from the corridors of heaven and wave to us, he will say, friends, I'm safe forevermore.
Wacha huu ni uponyaji. Nitawaambia kama angenena kutoka huko na atupungie mkono, angesema ni salama, ni salama, msinililie, ni salama, sherehekeeni, mimi nawasubiri huku.
Don't worry about me. Don't cry about me. Celebrate my life. Celebrate me. I'll wait for you at the eastern gate. You love him? You believe him?
Amina, twamwamini.
Let's stand up.
Hebu na tusimame.
Hallelujah.
Hallelujah. Praise the Lord. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Bwana asifiwe sana. Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Give us a song.
Amen. Salama, salama, rohoni, rohoni, kweli ni salama rohoni mwangu. It is well, it is well with my soul, with my soul. Yes, it is well, it is well with my soul.
I'll call Pastor Kiumi to commit us to the Lord, if you don't mind.
Amen.
You love the Lord Jesus? Can we give him claps if you don't mind?
Amen. When peace like a river attendeth, oh, when sorrow like sea billows roll, whatever my Lord, thou hast taught me to say that it is well, it is well with my soul, it is well, it is well with my soul, with my soul. Yes, it is well, it is well with my soul.
With my soul. Our Heavenly Father, we are so thankful, Lord. You've spoken to us, Father,
Yes, Lord.
in a great comforting way, Lord. And Lord Jesus Christ, we feel encouraged, Heavenly Father,
Amen.
by believing your word, Lord Jesus Christ, even when this moment comes, Lord, we move into a better life, Heavenly Father.
Yes, Lord. Amen.
And we want, Lord Jesus Christ, to pray that, Father, if there be any here
Yes.
that has not met you in that new birth, Lord,
Amen.
may those words sink deep in their hearts, Lord.
Hallelujah.
And may they make that wonderful decision, Lord, of receiving Jesus Christ in their hearts.
Amen.
We thank you for the minister, Lord, our precious pastor, Lord, even for the way, Lord Jesus Christ, you have used him to speak to each and every one of us.
Amen.
Amen.
And more so, Lord, to the family, Heavenly Father, to our precious brother Zach, and also, Lord Jesus, Zachary, Lord, and to the children, Heavenly Father, and to all the loved ones, Father.
Amen. Amen.
Those comforting words, Lord.
Amen.
And now, Lord Jesus Christ, we want to commit for the further service, Lord Jesus Christ, of laying the body to rest in your hands. Be with us as we continue there, Lord.
Amen.
This we pray, believing and trusting in Jesus' name.
Amen.
Amen.
God bless you richly. I will request.